This is BMTV online channel.
Pamba ikauzwe, watengeneze nguo wavae, wakitoka kuvaa wakifa, ndio tunaletewa na sisi huku tuzivae nguo hizo, wakati pamba imetoka hapa hapa. Tunahitaji tulete mabadiliko. Hatuwezi kuwa na mapinduzi ya viwanda bila kuwa kwanza na mapinduzi ya kilimo. Ndugu zangu, nawaomba kura zenu, tuwekeze kwenye sekta ya kilimo, tuwaenzi wakulima kwa kuwapa bei nzuri, tuzalishe pamba kwa wingi, tujenge mazingira, viwanda vya kutengeneza nguo viweze kufanya kazi, tuitumie pamba kama malighafi kwenye viwanda, vijana wetu wapate ajira. Mbegu za pamba zinatengeneza mafuta, na ndugu zangu, mafuta ya pamba yanaweza kutumiwa kama dizeli mbadala. Jumuiya ya kimataifa katika swala zima la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi wamekubaliana wale ambao wanaweza kutengeneza dizeli mbadala ya kutumia mimea waweze kulipwa fidia. Kumuondoa mtu aliweze kwa mzike, unatozwa fedha, wanatoza hata maiti. Una uchungu wa kufiwa, unataka kumchukua maiti yako, utafute sanduku, utafute sanda, unaambiwa toa 230,000, toa 250,000. Utaratibu huu, ukatili huu, kukosa huruma huku kwa serikali ya CCM, tunahitaji kuondoa watu wakiwa mochwari, iwe rahisi kwenda kuchukua maiti yako bila malipo yoyote. Sasa ndugu zangu, mnaweza kusema fedha mtapata wapi? Ndugu zangu, serikali ya CCM kwanza ina mfumo mbovu wa kukusanya kodi. Kodi imekuwa ni tishio la wafanyabiashara, la wawekezaji, la wajasiriamali. Watu wanafunga biashara, watu hawawekezi, wanahitajiwa kulipa kodi hata kabla ya kupata faida. Tunahitaji tuwe na mfumo bora wa kodi, viwango viwe nafuu, lakini kila mmoja aweze kulipa kodi, tuweze kuwapa mazingira mazuri wawekezaji. CCM inamkamua ng'ombe bila kumlipa malisho. Ng'ombe hana maziwa, mwisho unakamua damu. Tunahitaji kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji, pawe na uzalishaji mwingi, pawe na uwekezaji mwingi, ujasiriamali mwingi, ili tuweze kupata maziwa ya kutosha. Maana yake kukusanya kodi. Leo hii CCM hawana aibu. Hata mtu anayeuza karanga anaambiwa awe na kiparata, alipie 20,000. Biashara yake mtaji wake 3,000, ataipata wapi 20,000 ya kulipia kiparata? Taratibu hizi tunahitaji kuziondoa. Na CCM ina matumizi mabaya ya fedha za umma. Utafiti wa shirika la fedha la kimataifa unaonyesha zaidi ya 50% ya miradi ya maendeleo, matumizi kwenye miradi ya maendeleo ni matumizi yasiyokuwa na tija. CCM serikali inajisifu kwamba imenunua ndege 11, shilingi trilioni 1 na bilioni 350. Tena wanafanya sherehe na kuagiza watu, wafanyakazi wanaacha kazi, wanakwenda kuipokea ndege kiwanja cha ndege, na ngoma wanacheza. Tumekuwa washamba wa kimataifa, tunapokea ndege kwa ngoma, na ndege yenyewe Dreamliner inakuja hapa, inakwenda Bombay kuchukua abiria. Ndege ya kuchukua watu 300 inakuja na abiria 6. Kweli fedha hiyo itarudi? Na ndugu zangu wa MALYA, niwaulizeni, unaenda zahanati MALYA hakuna dawa. Sasa kati ya kununua Madawa MALYA na kununua ndege, lipi jema? Hauhitaji kuwa na shahada ya uchumi kujua kwamba matumizi kwenye dawa ni muhimu zaidi kuliko serikali kwenda kununua ndege. Naomba kura zenu ndugu zangu, ili tuweze kutumia vizuri fedha za umma, tuwekeze kwenye rasilimali watu, tuwekeze kwenye afya za wananchi, tuwekeze kwenye elimu.
This is BMTV online channel.